Kila laheri Rodgers Kwemoi. Naam, mashindano ya mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji yametawaliwa kwa muda mrefu sana na washiriki kutoka nchi hii ya Kenya, na kuna kijana chipukizi Leonard Bett ambaye pia yupo miongoni mwa washiriki wa mbio hizi za mita 3000 kuruka viunzi na maji. Anasemaje kuhusiana na maandalizi yake na ndoto yake na maazimio, huku akijipanga kwa abiri ndege kuelekea kule Tokyo, Japan kushiriki katika mashindano haya ya mbio za mita 3000 kuruka vizuizi na maji. Hii hapa kauli ya chipukizi huyu Leonard Bett.
Preparation, we are doing good, despite some challenges about training. Normally it has its own challenges. But for now, I can assure you that we are able and we are prepared. We are ready to compete in Tokyo, since we came here for training and preparations and to sharpen our shapes. But for now, I can see and I have confidence for the training that we have been doing. It's not much. I'll be having some pressure because this is my first race in Olympics. Although I've been in these championships, like World Championship, I was in 2019, Doha, and also Diamond Leagues. It has been building me for courage and also experience. But for now, this is an Olympic, so it will be some more, it will be some more pressure, and but we are going to do it better.
Naam, mpenzi mtazamaji wangu, mashindano haya leo ni shamra shamra, mbwembwe na mahanjam ya ufunguzi wa awamu ya 32 ya mashindano hayo ya Olimpiki. Lakini mashindano haya kama nilivyokudokezea tu hapo awali na jana pia ni kwamba kihistoria Olimpiki huwa inaanza baada ya mashindano kama siku mbili, kisha kuna shamra shamra zile za ufunguzi. Kwa hivyo mashindano ya Olimpiki yalianza siku mbili zilizopita, na soka hii mashindano ya Olimpiki soka ya kinadada, Chile watakuwa wanagaragazana na Canada, Uchina wagaragazana na Zambia, Sweden dhidi ya Australia, Uholanzi waliotoa ushindi mkubwa sana mabao 10-3 dhidi ya Zambia watakuwa wanagaragazana na vigogo wa soka duniani Brazil. Naam, ni soka hii ya kinadada, mashindano ya Olimpiki soka ya kinadada. Kuna michuano mingine ama ni hii mingapi? Minne. Naam, New Zealand dhidi ya Marekani, kisha Japan watatoana kijasho na timu hii ya soka ya Great Britain. Na pia walitoa ushindi wao wa kwanza katika mchuano wa stafta, mchuano ule wa ufunguzi. Naam, najua unafahamu mashindano ya baiskeli ya Tour de France.